Niko na Shafii Brandi hapa, Shafii the Brandi. Mzee halo, mzee ni aje mzee?
Kama kawa shwari.
Uko fresh? Bana, kila mtu kuna anguko lake, si ndio?
Kila anguko lina inuko.
Kila anguko linainuka.
Okay, of course.
Hivi karibuni umepitia anguko gani na ukainuka?
Kila siku nakutana na mambo mengi, mambo mengi tu. Mungu ana bless anatusaidia tena tunanyanyuka na ni mambo mengi. Siwezi kuzungumza yote, lakini mambo mengi tu. Si unajua dunia inazunguka, yeah, of course.
Okay. Sawa bwana. Pia hongera, tumekuwa sasa hivi. Sio tena kama mtu wa miaka miwili, miaka mitatu. Kuna dogo leo anakuangalia, naamini kwamba Shafii ndio role model wake. Ukipewa nafasi ya kuambia maneno mawili tu ambayo atakamfanya abaki kuwa bora kwa muda wote, awe good, utamwambia kitu gani?
Asiamini kila kitu ni chepesi, apambane, awekeze kwenye nguvu ya kupambana. Aamini kila anachofanya. Naamini hivyo itatosha kabisa.
Okay. Ni kweli wachekeshaji na ma content creator ni manyumbu kama Mwijaku anavyosema?
Sikutaka kuzungumzia hicho kitu, lakini unapozungumzia Mwijaku, mtu kishataja tu Mwijaku unakuwa unajua ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo sasa tunawajibu ili wasichukulie kwamba sisi ni wakimya au sisi hatupendi kuzungumza. Tunajibu kwa ajili ya kuprotect industry yetu ya comedy, lakini pia na vijana ambao watakuja baadaye. Yaani wasikute kuna mtu yote anaweza akaingilia tu ghafla kwa sababu ana nguvu na nini akaanza kukashifu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sidhani kama sisi ni manyumbu. Tunaweza tukawa sisi ni wachekeshaji, lakini sisi sio wenda wazimu au sisi sio kwamba hatuna akili timamu. Ni uchekeshaji tu, lakini na sisi tuna familia, tuna mahusiano, tuna watu ambao wanatutegemea, wanaamini sisi ni watu bora kabisa kuliko watu wengine ambao huwa wanaona. Kwa hiyo sisi sio manyumbu kama Mwijaku anavyosema, labda kwa upande wa Mwijaku yeye. Yeah.
Kumbe ndo nyumbu.
Inaweza ikawa yeye ndio nyumbu kwa sababu anafikiria kama sisi ni nyumbu, yeye baba nyumbu, kwa familia.
Manyumbu amekutana.
Ya, manyumbu zimemeet.
Anaonea wivu.
Nafikiri kwa sababu kwa maana ambayo amezungumza yeye, unajua comedian industry ya comedy imekuwa sana. Kwa hiyo tukiwa sehemu tumealikwa labda tuko 8, 9, 10, 15, tukiposti kwamba sisi tuko lile eneo, posti zinazagaa na zinawafikia watu wengi sana kwa muda mfupi. Nafikiri ndo ilikuwa maana yake. Yeah.
Kwa ni wivu kwa sababu mna nguvu
Huo ni wivu, wivu ya of course ni wivu, tunaweza wivu wa kimaendeleo.
wa kimaendeleo.
Alafu yeye ameshakuwa mkubwa, yani unakuwa na wivu na sisi kwa sababu gani? Yani nakuwa nini, unajua ana vitu vingi sana vya kupambana navyo. Yaani unakuja kupambana sisi ili iweje?
Mbona zamani wakati hamna power hizo, mbona walikuwa hawataki hawa watu?
Sasa ndio maana tafsiri ya hivyo kwamba siku zote mti wenye matunda lazima upigwe mawe. Kwa hiyo sisi hatushangai yani kukutana na haters kama hivyo, kukutana na watu ambao watateteresha tasnia yetu, na sisi tunawaambia kwamba si hatutetereki. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kupambana. Mungu amebariki tuwe hapa na tutaendelea kuwa hapa na tutazidi kusonga. Yani maneno ya watu wachache washenzi hawezi kutufanya eti sisi tu eti tukwamike, itakuwa ngumu sana.
Alianza Babalevo. Kene kene.
Babalevo yeye ana ugomvi wa platform. Sasa ile ugomvi wa platform inaathiri mpaka comedian wengine wa kawaida ambao wanajitafutia maisha yao kawaida kwenye nje na maisha ya platform. Sasa hiyo ndio inakuwa mbaya. Sasa sisi ndio maana tunakuwa tunakanusha yani. Sisi hatutaki wao watuzungumzie, yani sisi hatuhitaji. Kama mimi sitaki kabisa. Yani sitaki, haijalishi nakutana na comment mbaya kiasi gani na nini, lakini sitaki wao watuzungumzie. Si comedian tunajitosheleza. Tukitaka hata mtu atuongelee tutamwambia hata Eliudi atusemee blaza, watu wengi Joti, watu wazima wazima wakina Mpoki wale wakina Masanja, wao wanaweza kutuzungumzia sisi. Na mimi nikiona mtu wa comedy ndo anaongelea kitu fulani nitamsikiliza kwa sababu yeye nafikiri ndio anakuwa anajua nini mimi najisikia. Yeah.
Lakini Mwijaku alimposti Leonard. Ni mshikaji wako by the way.
Mwanetu.
Alisema Leonard ndio anajitambua. Na akampa maua. Hamkujisikia tofauti?
Hapana, sasa utajisikiaje tofauti? Leonardo si mwanetu. Anapompa anapoua, yani ni kama kombe, nini unasema cup na kikombe. Mule mule tu ndugu yangu. Kwa sababu leo hii anapompa mashavu Leonardo, bado itakuwa tumempa shavu yule comedian. Kwa bado kuna comedian pale. Kwa hiyo inakuwa haina ubaya wote, yani kinyamwezi kabisa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Leonard yeye hakumwataki Mwijaku kwa namna yote vile, amekaa kimya. Pengine hamumchukuli kama snitch.
Hapana, kila mmoja ana maamuzi ya kufanya kitu anachojisikia. Kila mmoja ana peji yake, kila mmoja ana posti namna gani anavyoona. Kwa hiyo huwezi kumlaumu mtu eti mbona ingawa hajaposti.
Na so ma haters na so ni familia yetu na tunabonga. Si kila watu wote waposti, huenda wanaona wameshawajibu wanaitu inatosha. Yeah.
Okay. Sawa, nataka tumeze na haya machache ya mwisho. Alichokizungumza katika maneno yale yote, kuna machache ambayo yana ukweli.
Hapana, sioni kama yana ukweli kwa sababu wao wanachukua wanaongelea ni kwamba comedian wanazagaa, unajua tunazagaa kwa namna gani? Kwa sababu hata sisi pia tuna uwezo wa kujibrand na tunajibrand vile vile. Yaani huwezi tu from nowhere tukakutana na comedian eti ghafla tu from nowhere, hapana. Yaani hiyo inakuwa ni ngumu. Alafu pia wanasema tunaenda kwenye kila sehemu. Sasa inategemeana. Mboso katualika, Mboso mwanetu. Tuacha kwenda jamani. Eti kwa sababu tukionekana tunaonekana tunazagaa. Yaani tuonekane wapi? Eh? Tuonekane wapi? Yaani tuonekane wapi? Tuonekane tunajibrand. Tuonekane, mbona wao wasanii wanafika? Wao wasanii kutokufika kwenye majambo yetu sisi haituhusu hiyo. Sisi tuna play part kutokana na wale ni washikaji zetu. Sababu sisi bado tunahitaji watu tusapotiane, tufanyeje? Leo hii tutamhitaji Mboso kwenye jambo letu, atakuja kwa sababu anaona pia. Sasa maneno ya mapapalazi wachache yanaweza kusababisha baadaye mkashindwa kusapotiana kwa sababu ya maneno ya uongo na kweli ambayo hayana kichwa wala miguu. Sasa mimi hiyo hainiumizi yani.
Okay.
Yeah.
Sawa, tumeona Kipotoshi yeye alimfuata tajiri Vunja Bei kwamba bwana mkanye kijana wako kama vipi mpunguze.
Yeah.
Alichokifanya Kipotoshi alikuwa yuko sahihi.
Iko fresh Kinyamwezi, hiyo nzuri.
Okay.
Kwa sababu huenda akimwambia nani bosi naona alimwambia kwamba unazingua vijana, achana nao hao. Yaani si watu wache, si tuendelee na miti. Yaani si watu wache. Watu wache kabisa. Wanapokuwa wanaposti picha za show watu wakiwa wajaja, wanaposti, kuna makampuni yamewekeza pale, kuna watu wanakula, wanalisha familia zao kupitia pale. Inadhalilisha industry, yani sisi tunajisikia vibaya. Yaani hizi isiwe sisi sio kwetu, kwa sababu sisi angalau tuna moja mbili. Kuna wale ambao wanakuja watoto wadogo akina Kidege akina nani wanakuwa wale. Unafikiri baadaye biashara hiyo itakuwaje? Itakuwa mbaya kwa upande wao. Kwa hiyo mimi nafikiri sio kitu kizuri. Yaani waache kabisa.
Okay, sasa tumalize na hili la mwisho kabisa. Last time tulipigaga story. Mimi naye tuna ushikaji fulani hivi by the way. Tulikuwa nategemea uje kuwa na platform yako ya YouTube by the way kupakia series. So far tumefikia wapi au watu wategemee kitu gani kuona YouTube yako ikiwa inapakia series?
Mi YouTube nayo na iko vizuri kabisa na inafanya poa. Kwa hiyo nafikiri ni muda sahihi. Issue ambayo inasababisha kuhusu YouTube isiwe vizuri ni team. Watu wengi unaoona wanafanya YouTube wanakuwa na team, yani inakuwa sina stress. Yani nikisema sina stress ni kwamba inabidi uwe na timu ambayo inashughulikia kila kitu. Mimi niweze kushutiwa na nini na vitu kama hivi vitu viende. Yani mimi ni play kwenye part ya kwenye mambo ya kuigiza na nini na vitu kama hivyo, kuchangia story na nini na vitu kama hivyo, ila vitu vingine vyote nisihusike, ili sababu mimi na mambo mengi sana. Natengeneza content na edit, ni post Facebook, TikTok, ni was the story. Yani nachoka ya.
Mambo yanakuwa ni mengi.
Nakuta nachoka mzee wangu. Yeah.
Okay. Sawa, mimi Shafii bwana nakushukuru kwa time yako. Thanks for time. Chochote cha kuambia your fans hapa.
Mimi nafikiri waendelee kutusupport, wasichoke. Tunapokuwa tunakosea sisi pia ni binadamu tunajirekebisha. Kwa hiyo ifike muda watu support, wapende tunachokifanya. Sisi wenyewe tuna maisha ambayo kuna watu wanatutegemea, tuna familia, tuna nini. Kwa hiyo sisi sio wenda wazimu, ni watu ambao tunajitambua, tuna akili kabisa ambazo zimenyooka. Kwa hiyo watu watusupport, wasituchoke. Sisi bado ni vijana, tunahitaji kusupport, waendelee kuenjoy. Yeah, nafikiri watu wengi huwa wanaenjoy sana comedy.
Okay.
Of course.
Sawa, mimi nakushukuru sana my brother.
Thank you mzee.